Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hii na kukupa pia nafasi hii ya kuweza kukaa katika darasa la neno la Mungu. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Olenjolai Moko Tayai Losingo kutoka katika nchi ya Tanzania, katika bara la Afrika. Nina furaha sana ya kuwa na wewe siku ya leo na kuweza kukufundisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wangu siku ya leo. Na nathamini sana kama wewe ni Mtanzania au ni mtu mwingine, ni raia wa nchi nyingine kama kutoka Kenya, kutoka Uganda au kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Afrika Kusini, kutoka mahali popote pale ulimwenguni, kutoka Uingereza. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika shule zetu ambazo au katika shule yetu mojawapo ya kwenye mtandao wa internet ambayo inaitwa jina lake kwamba Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na katika mabano Olenjolai M. Lakini pia napenda kutumia fursa hii kukaribisha katika channel yetu mojawapo ya kwenye mfumo wa YouTube inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na kwenye mabano kuna Olenjolai M. Kuna maswali mengi unaweza ukajiuliza kama unaanza au umejiunga na mimi siku ya leo, ndio mara yako ya kwanza kuweza kujiunga na kunisikiliza na kufuatilia kile ambacho Mungu alichoweka ndani ya moyo wangu. Na kati ya swali mojawapo la msingi sana ambalo natamani kuweza kulijibu kwa sehemu kadri ambavyo Mungu atakavyokuwa anakusaidia, kwamba je, kuna maono gani ya Mungu ndani ya shule ya kwenye mtandao inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na kwenye mabano Olenjolai M? Hilo ni swali la msingi sana na ni swali ambalo ninatamani Mungu anipe nafasi na kunipa hekima na kunipa lugha nyepesi ya kuweza kujibu hilo swali. Basi kuna maono makubwa ambayo Mungu ameweza kuweka ndani ya moyo wangu sawasawa na kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18, ambapo neno la Mungu linasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, au pasipo maono watu huangamia. Kwa namna nyingine pia, manake kwa Kiingereza sema where there is no vision people perish. Kwa hiyo tusipokuwa na maono ndani ya shule kwenye mtandao ya neno la Mungu inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, katika mabano Olenjolai M, manake sisi pamoja na wanafunzi wetu tunaangamia na hatuko tayari. Kuna sehemu tu ya maono ambayo Mungu ameweza kutupa kwamba ametupa wajibu wa kuweza kuandaa watoto, vijana, watu wazima na wazee ambao wanakuwa tayari kuweza kutumia maarifa mbili ambazo Mungu ameweza kuzibariki au kutubariki sisi kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Na mstari au msingi wa mojawapo ambao Mungu ametupa katika huduma hii na katika shule hii inapatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 7, ambapo kuna maneno Yesu aliwaambia wanafunzi wake na akatuambia na sisi pia ya kwamba tunapoenenda tuhubiri ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini ufalme wa mbinguni lazima uwe na kitu kinachoitwa territory, lazima uwe na eneo au uwe na ardhi. Kwa ufalme wa mbinguni umekaribia wapi? Roho Mtakatifu akaongezea pale kwamba tufundishe ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia katika eneo la nchi ya Tanzania, mipaka ya nchi ya Tanzania. Haina maana ufalme wa mbinguni haujakaribia katika nchi zingine, lakini tulichopewa sisi kwa kipindi hiki ni kwamba kuweza kufundisha ili watu waweze kujengeka na kujenga na kuona jamii ya Kitanzania iliyojengwa katika misingi ya ufalme wa mbinguni. Na msingi na neno lingine la msingi ni kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 mpaka 39, ambapo Farao alisema, aliwaambia watumishi wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu? Akamwambia, alafu Farao akamgeukia tena Yusufu akamwambiaje? Akamwambia kwamba kwa kuwa hakuna mtu aliye kama wewe, hakuna mtu mwenye akili na hekima aliye kama wewe, basi mimi nitakuweka juu ya nchi ya Misri nami nitabakia tu kwamba kuwa juu yako, lakini utakuwa juu ya watumishi wangu, na ili uweze kufanya hicho kitu ambacho Mungu ameweza kukuonyesha kwa ajili ya kuweza kutuzuia sisi tusife kwa ajili ya miaka 7 ya njaa itakayofuata baada ya miaka 7 ya shibe. Kwa hiyo katika lile neno kuna manake muunganiko wa vitu viwili au ushirikiano wa vitu viwili au mjumuiko wa vitu viwili vya msingi, manake akili, hekima pamoja na roho wa Mungu. Kwa hiyo ndio wajibu ambao nasi tumepewa kwamba kuona Manake watoto, vijana, watu wazima na wazee ambao wanakuwa tayari kutumia akili ambazo Mungu alizowapa, lakini pamoja na Roho wa Mungu. Ni kitu ambacho ni combinations au tunasema ni muunganiko ambao ni mgumu sana kuweza kuukuta katika jamii. Kwa lazima Mungu atupe mafundisho na atupe maarifa na hekima ya jinsi gani ambavyo tunavyoweza kutumia akili kuchambua hekima na maarifa katika eneo la wito ambalo Mungu ametuitia, kwa mfano katika eneo la ualimu au katika eneo la ufundi au katika eneo la udaktari. Kuna maarifa na kuna akili na kuna maarifa na hekima ambayo Mungu anataka tuichambue na kuipata huko, lakini tuijumlishe na maarifa ambayo tunayopewa na Roho wa Mungu, ambayo ni maarifa ya neno la Mungu lililo hai na lenye nguvu, ambalo pia lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo ndo maono, ndio sehemu ambayo ya maono ambayo Mungu ameweza kutupa, na tuna wajibu huo na tuko tayari, na naamini kabisa atashirikiana na wewe. Lakini pia jambo la msingi ambalo ninalo kabla hatujaanza kwenda kuomba kwa ajili ya kuweza kuanza neno la Mungu, kuna idara kadha wa kadha katika hii shule ya mtandao au ya kwenye mtandao ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na kwenye mabano manake ni OLENJOLAIN. Na idara mojawapo inaitwa Ufalme wa Mbinguni. Kuna idara ambayo inaitwa kwamba Msifu Bwana, sawa sawa na Zaburi ya 150. Alafu kuna idara nyingine inaitwa kwamba Mwabudu Mungu katika roho na kweli, sawa sawa na Yohana sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 26. Kwa leo tuko katika idara ya Ufalme wa Mbinguni ambayo tunajifunza juu ya neno la Mungu. Na katika idara ya kwamba Msifu Bwana manake, au idara ya kumsifu Bwana manake tunajifunza kumsifu Mungu sawa sawa na neno la Mungu. Na katika idara ya kumwabudu Mungu najifunza kumwabudu Mungu na kumsujudia sawa sawa na neno lake takatifu. Somo ambalo tunalokwenda nalo katika kipindi hiki cha msimu mpya cha mwezi wa Januari mwaka 2022, ambalo somo hili ni la msingi katika kila mwaka sisi tunajifunza na kujifunza somo hili kwa sababu linajenga msingi mzuri sana wa imani yetu katika Kristo. Somo linaitwa kwamba tafakari Biblia Takatifu kila siku usiku na mchana, sawa sawa na Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Sasa kabla hatujaanza kwenda katika somo, na tamani pia kwamba niweze kukupa matangazo mawili matatu, alafu tutaanza kipindi chetu ya siku ya leo na kuweza kujifunza, na nachotamani pia uweze kuandaa moyo wako kupokea kitu kipya kutoka kwa Bwana na kupokea maarifa mpya. Somo hili ni somo jipya sana, sijawahi kulisikia kanisani likifundishwa, sijawahi kulisikia katika semina mbalimbali au katika makutaniko au katika makusanyiko mbalimbali hili somo likifundishwa, lakini somo muhimu sana kama unataka kumjua Mungu na kumtumikia Mungu sawa sawa na mapenzi yake na kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa Mungu aweze kuwa pamoja na wewe. Andaa daftari lako, andaa pia na kalamu yako, andaa pia na Biblia yako. Lazima uwe na Biblia yako takatifu. Ninapenda tu kwamba kukwambia katika shule hii ya Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, katika mabano OLENJOLAIN, pia tuna maktaba ya kwenye mtandao, ambao maktaba ya huduma au ya vitu mbalimbali, au kwamba tunasema kwamba manake dhana mbalimbali za kujifunza neno la Mungu. Manake huduma, na katika tuna vitu kadha wa kadha ambavyo tunaweza ukaweza kuvinunua kwa kiasi, kununua, yani kutoa sadaka ya kununua kupitia katika mtandao wa internet, na tukakutumia katika ndani ya mkoa wote wa Tanzania. Kitu cha kwanza ambacho tunacho, tuna Biblia Takatifu. Kwa kama mfano wa hii hapa. Hii ni Biblia Takatifu ambayo kuna cover nje, lakini ndani ni Biblia Takatifu ya neno la Mungu. Kwa hiyo tuna Biblia Takatifu mpya kabisa ambazo zimeandaliwa vizuri na kuthibitishwa na Chama cha Biblia Tanzania na Kenya, na kuweza kuruhusiwa kuweza kusambaza katika maeneo mbalimbali au kwa watu somaji mbalimbali. Kwa hiyo tuna Biblia, kwa mfano hii ni Biblia kubwa kama hapo unavyoona inavyoonekana. Kwa hiyo hii ni Biblia ambayo kwa sababu tuna Biblia za aina mbalimbali au za muundo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna video ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kuweza kuelezea, kwa sababu pia muundo, kwa mfano hii inaitwa ni Biblia Takatifu ambayo ina reference. Reference manake na vitabu vya rejea katika sura husika. Lakini pia ni Biblia Takatifu ambayo ina kitu kinachoitwa index. Index manake unakuta kwa mfano kama ukitaka kwenda katika kitabu cha Yohana, manake ukifanya tu hivyo umeshafika mkusanyiko wa vitabu vitatu, kitabu cha Yohana, Matendo ya Mitume pamoja na Warumi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hii ni Biblia kubwa ambayo tunayo, lakini pia tuna Biblia zingine ndogo na tuna Biblia zingine za ukubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake unaweza ukapata na Kupata ile Biblia ambayo inaweza ikakusaidia na kukidhi mahitaji yako. Kwa hiyo hii ni msingi sana, msingi manake manyo yetu katika shule hii ya mtandao ni Biblia Takatifu, ndio manyo yetu. Kwa hiyo kuna Biblia ndogo kama hii ambayo ikiwa na cover yake, na unaweza pia ukachukua bila kuwa na cover yake. Cha msingi kwamba uwe na neno la Mungu. Kwa hiyo hii ni Biblia ambayo haina index. Sasa unaweza ukaona kwamba hata ukubwa wake ni tofauti, ila maandishi na ujumbe ni sawa sana ile ujumbe ambao uko katika Biblia kubwa. Lakini pia tuna Biblia saizi ya kubwa, ila yenyewe pia haina index, ambayo ndio hii hapa imeandikwa hapa Biblia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia, na huku pia imeandikwa Biblia, na huku pia imeandikwa Biblia, na hii ndo ndani ya Biblia ukiifunua. Kwa maana yake ni Biblia takatifu, lakini yenyewe haina index. Kwa hiyo ukitaka kutafuta kitabu cha Matendo utaenda tu hivi kwa kuangalia na kwa kusoma sura. Hauwezi kwenda kwa kuangalia kwamba labda kwa kuangalia kwamba utangulizi huu ambao unakusanya vitabu vitatu vitatu ambao unaita index. Lakini pia jambo la kumshukuru Mungu pia katika hii Biblia hii, hii inaitwa pia ni Biblia ya ina reference. Maana ina vitabu vya rejea pembezoni hapa. Lakini yenyewe pia ukiangalia kwamba hii Biblia haikuandikwa katika muundo wa columns, yani haikugawanywa katika columns mbili. Kwa ziko Biblia za aina mbalimbali, mtumishi wa Mungu uweze kufahamu juu ya hilo, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba tunakupatia ile Biblia ambayo moyoni mwako napenda kuwa nayo kwa ajili ya kujifunza na kumjua Mungu wetu. Lakini pia kitu kingine ambacho tunacho ndani ya maktaba ya mtandao ndani ya shule ya Ufalme wa Mbinguni ni tuna cover. Kwa hizi ni cover ambazo kwamba kwa ajili ya kuweza kutunza Biblia iweze kukaa kwa muda mrefu. Tuna cover za manake za ukubwa tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa Biblia. Kwa hiyo unaweza pia uka order au ukanunua Biblia pamoja na cover yake. Tunakushauri pia ukanunua na highlighter, ukanunua mkusanyiko wote ili utakavyokutumia kuwepo na gharama ya mara moja tu, lipe gharama mara moja na ukawa na library au ukawa na maktaba nyumbani kwako ya neno la Mungu. Sio na maktaba tu ya vitabu vya labda vya nani, vitabu vya psychology au labda vitabu vya udaktari au vitabu vya uhandisi au vitabu vya hisabati. Uwe pia na maktaba ambayo unasema kwamba hii ni maktaba ya kula gombo la chuo au kula neno la Mungu. Lakini pia kitu kingine ambacho tunacho ni kama nilivyosema, tuna idara ya uimbaji, manake kuna idara ya kumsifu Bwana sawa sana Zaburi ya 150. Kwa hiyo kuna kitabu cha Tenzi za Rohoni. Hii naikumbuka bei yake. Zile zingine sikumbuki bei ya kila Biblia kwa sababu ziko tofauti tofauti. Hii ni shilingi 4,000 na ndani yake ina nyimbo 161. Kwa kama wewe ni kijana ambaye unapenda kumwimbia Mungu, kumwabudu, kumsifu na kumwimbia Mungu kwa kutumia tenzi za rohoni ambazo watumishi wa Mungu waliotangulia katika au wale wa kizazi kilichopita wameweza kuandika na kuweka katika maandishi nyimbo 161. Basi hakikisha unaweza kuagiza kitabu hiki nasi tunaweza kukutumia mahali popote ndani ya mikoa yote 31 ya Tanzania. Lakini pia kitu kingine ambacho cha mwisho au kimoja hapo ambacho tunacho, tutakuwa tunakupa taarifa mara kwa mara juu ya ongezeko la material au la vitabu au la vitu mbalimbali ambavyo vitakavyo kusaidia katika kujifunza neno la Mungu. Lakini kitu kingine pia ambacho kipo, kuna kitu tunachoita highlighters. Maana hizi ni highlighters kwa lugha ya Kiingereza. Maana hizi ni kalamu ambazo zinaweka alama katika ile mistari ambayo umesikia Roho Mtakatifu akikupa msisitizo, na unatamani utakaporudi tena kwenye hiyo sura, kwa mfano kwenye Mwanzo sura ya kwanza, utakaporudi labda mstari wa 26 umeweza kugusa maisha yako kwa siku hiyo. Kwa unatamani kuweka alama ili utakaporudi uweze kuona ule mstari utakapofungua ile sura na uweze kukumbuka ujumbe ambao Roho Mtakatifu alikusemesha mara ya kwanza ulipokuwa unatafakari. Kwa hakikisha pia tutaendelea kujifunza, kwa sababu somo lililokuwa nalo ni tafakari Biblia Takatifu kila siku. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo Mungu ametufundisha, nimekuwa nikivitumia zaidi ya miaka 10 na ameniambia sasa niweze kufundisha watu wengine. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo ni vya msingi. Basi baada ya hapo, ninachokuomba pia, kadri unavyoendelea kuangalia video hii, tunaomba uweze kubonyeza kitufe cha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tunapoongeza video mpya ya mafundisho ya neno la Mungu ndani ya shule ya Ufalme wa Mbinguni. Kwa angalia kitufe hapa cha subscribe, bonyeza hicho kitufe, kitatokea kitufe cha kengele, bonyeza kitufe cha kengele, chagua chaguo la all, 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 manake all, yote, manake yote, all.
Alafu na baada hapo uwe tayari kwa ajili ya kuweza kujifunza neno la Mungu. Lakini pia tuna Biblia za lugha ya Kiingereza ambayo tuna shule nyingine ambayo inafundisha kwa lugha ya Kiingereza inaitwa kwamba Kingdom of Heaven Comes, the Kingdom of Heaven Comes in Tanzania, in square bracket OLENJOLAI M. Basi sasa naomba uandae moyo wako kwa ajili ya kuweza kuanza kipindi na kuweza kusikia kitu ambacho Mungu ameweza kuandaa siku ya leo. Na kabla ya kuweza kuendelea na jambo lolote, naomba ufunike macho yako, ufumbe macho yako, unaweza ukapiga magoti, unaweza pia ukasimama, unaweza ukafanya chochote kile ambacho Roho Mtakatifu anakuongoza kuweza kufanya kama ishara ya imani yako katika maombi haya ya kuomba kwa ajili ya neno. Tuombe. Mungu wetu uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele ya madhabahu yako kama watoto wako. Tunaomba toba juu ya jambo lolote lile ambalo halijakufurahisha ndani ya maisha yetu na likakufanya, e Mfalme amani, tukakutenda dhambi, tukakutenda uovu, tukatenda uasi wa kila namna. Tunaomba uturehemu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme amani. Nami ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako na mtoto wako ambaye anayenitazama na kunisikiliza, upate kwenda kuachilia msamaha wa dhambi na uovu na makosa na uasi wote ambao alikuwa ameufanya kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kutenda, kwa kuwaza, kwa kunena, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, na amekuweza kukasirisha mara kwa mara kiasi ambacho hasira zako ziko juu yake, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, mfalme amani. Ninakuja mbele ya madhabahu yako, nachukua damu ya Yesu kutoka katika madhabahu ya mbinguni, ninamtakasa na kumwosha moyo wake, naye apate kwenda kujisamehe na asipate kukumbuka tena, kama wewe ambavyo ulivyosema katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 25 na 26, umesema kwamba wewe ndio uzifutaye dhambi zetu kwa ajili yako na wala hutozikumbuka. Wewe ndio uzifutaye makosa yetu kwa ajili yako na wala hutozikumbuka dhambi zetu kwa ajili yako. Manako utasahau, utatupa katika shimo la usahaulifu. Mungu, unapotusamehe utusaidie nasi tuweze kuzisamehe na kusahau, ili shetani asiendelee kutuangamiza katika fikra, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, mfalme amani. Ninakuja mbele zako nikijileta kama mtoto wako, mfalme amani, ambaye umenipa nafasi hii ya kuweza kufundisha maarifa hii ambayo umenifundisha na hekima hii. Ninachoomba Roho Mtakatifu nisaidie na upate kwenda kuniongoza hatua kwa hatua, unayejua haja ya watoto wako ambao ni mwili wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Wanaonisikiliza sasa, watakaonisikiliza baadaye, watakaonisikiliza pia siku zinazokuja, Roho Mtakatifu unisaidie. Ninaomba hekima yako na Roho wako Mtakatifu na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo Nazareth, nipate kuihubiri na kuifundisha Injili sawa sawa na makusudi yako na sawa sawa na neno lako lilokuwa limeandikwa katika Biblia. Tunakwenda kinyume na nguvu za giza ambazo zimejipanga kwa ajili ya kuweza kuzofisha au kukwamisha huduma hii au kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo Nazareth, au katika kipindi cha usikilizaji, katika kipindi cha ufuatiliaji. Mungu, tunakataa roho za usingizi, tunakataa roho za kuahirisha, tunakataa roho za kila aina, roho za kukataa somo, roho za kutokupokea ujumbe ambao ulikuwa umekusudia, roho za upinzani, roho za Yezebeli katika jina la Yesu Kristo Nazareth, mfalme amani. Roho Mtakatifu, naomba tufunulie akili zetu tupate kwenda kuelewa na maandiko, e Bwana, tupate kwenda kuelewa ujumbe uliokuwa umeuandaa siku ya leo. Tuunganishie pia na jumbe zingine ambazo umeshaanza, ambazo umetufundisha katika maisha yetu ya mfalme amani. Mungu, endelea kufanya wokovu na okoa kanisa lako na kulijenga katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Basi napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Kama nilivyoendelea kusema katika utangulizi, kama unajiunga na mimi, ninakukaribisha katika shule hii ya mtandao, na jina langu mimi naitwa Mwalimu OLENJOLAI Moko Tayai Losingo, au kwa kifupi tuniite Mwalimu OLENJOLAI, ni mwalimu wa neno la Mungu kutoka katika nchi ya Tanzania, mashariki mwa bara la Afrika. Hasa katika kipindi chetu cha leo tunaanza tuko katika kipindi cha 4. Kama endapo hukuweza kujifunza na sisi kipindi cha kwanza na cha pili na cha tatu, bado unaweza ukapata ujumbe huo ndani ya channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kipindi chetu cha 4 kina kichwa kinachosema picha kubwa ya sura 929 ya vitabu vitakatifu 39 vya Agano la Kale. Amen. Ni kichwa kidogo ambacho ni kirefu kwa watu wengi, lakini hebu turudie, tusome pamoja, twende pamoja, 1 2 3. Picha kubwa ya sura 929 ya vitabu vitakatifu 39 vya Agano la Kale. Na tunaanza katika kipengele cha nini? Cha marudia, kipindi cha tatu. Katika kipindi cha tatu tulijifunza juu ya picha kubwa, Sema picha kubwa ni picha kubwa kweli ya Agano Jipya. Sema Agano Jipya. Kwa Agano Jipya tulijifunza vitu vingi sana, lakini naomba nirudie vitu vichache ili uweze kuelewa tunakoelekea. Kwa hiyo tukasema kwamba Agano Jipya awali ya yote ni agano ambalo limefungwa ndani ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti kwa kifo cha pale msalabani. Kwanza agano hili manake tunasema kwamba lina vitabu au lina mkusanyiko wa vitabu 27. Lakini hivi vitabu 27, manake Agano Jipya tunasema kwamba ni mkusanyiko wa vitabu 27. Mkusanyiko wa vitabu 27. Kwa hiyo tuna Agano Jipya alafu na mkusanyiko wa vitabu 27. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hivi vitabu 27 tulisema pia kwamba wanatheology au wataalam wa Biblia wanagawanya, manake wamegawanya hivi vitabu 27 katika mkusanyiko au katika makundi makubwa 6. Bwana Yesu asifiwe. Katika makundi makubwa 6. Amen. Kwa kundi la kwanza tuna mkusanyiko wa vitabu vya Agano Jipya vinavyoitwa vitabu vya Injili. Na kundi la pili tuna mkusanyiko wa kitabu kimoja ambacho kinachoitwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume. Na kundi la tatu tuna mkusanyiko wa barua za Mtume Paulo. Kwa barua za Mtume Paulo ambazo tulisema pia tulijifunza. Lakini pia mkusanyiko wa tatu, wa nne ni tuna barua ambayo iliandikwa barua ya Waebrania au barua ya kwa Waebrania. Alafu na mkusanyiko wa tatu tulijifunza pia juu ya barua za mitume au wanafunzi mitume wanne wa Yesu Kristo ambao alikuwa akifundisha nao. Lakini pia kundi la sita ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Amen. Ufunuo wa Yohana. Tukaendelea tena kuingia ndani. Tukaendelea kuingia ndani, tukaja kugundua kwamba katika huu mkusanyiko wa vitabu vya Injili ndani yake kuna vitabu vingapi kama unakumbuka? Vinne. Kuna vitabu vinne. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kuna kitabu kimoja, au katika mkusanyiko huu hapa kitabu kimoja. Halafu katika barua za Mtume Paulo, manake Mtume Paulo alifanikiwa kuandika barua 13. Kwa hiyo kuna vitabu hivyo barua 13 tunaviita ni vitabu 13. Amen. Sio sura 13. Alafu pia kuna barua kwa Ibrania. Kwa hiki ni kitabu kimoja. Kitabu kimoja ambacho kina sura 13. Kwa kitabu cha nini? Kwa ni kitabu kimoja. Alafu barua za mitume wanne wa Yesu. Manake mitume wa wanafunzi wanne wa Yesu. Manake hapa tulisema tuna barua ngapi? Tuna barua Petro barua 2, Yohana barua 3, alafu Yuda barua 1, kwa zinakuwa ngapi? 6. Alafu na Yuda barua 1, Petro barua 2 na Yakobo barua 1. Amen. Kwa manake hapa kuna vitabu 7. Kuna vitabu 7. Na hapa kwamba kwenye mkusanyiko wa vitabu vya Yohana hapa kuna kitabu kimoja. Kitabu kimoja. Alafu tukataja hivi vitabu vinne vya Injili, tukasema kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, Mtakatifu Luka na kitabu cha Mtakatifu Yohana. Na hapa tukataja kitabu kimoja hapa ambacho ni Matendo ya Mitume, na hapa tukataja barua za Mtume Paulo ambayo tulisema kwamba ni kitabu cha Warumi, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike wa pili, kitabu cha Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Filemon na kitabu cha Tito.
Amen. Na hapa katika kwamba hii inaitwa ni waraka wa Waebrania. Kitabu kimoja ni kinaitwa kitabu waraka wa Waebrania. Lakini kuna barua za mitume wanne wa Yesu, wanafunzi wanne wa Yesu, ambayo zilikuwa ni vitabu 7. Kwa hiyo kuna kitabu cha kwanza cha Mtume Petro, kitabu cha pili cha Mtume Petro, kitabu cha kwanza cha Mtume Yohana, kitabu cha kwanza cha Mtume, kitabu cha pili cha Mtume Yohana, alafu kitabu cha tatu cha Mtume Yohana, alafu kuna kitabu cha Yuda, alafu kuna kitabu cha Yakobo cha Mtume, maana kitabu waraka wa Yakobo kwa watu wote. Kwa hiyo vitabu hivi vyote vimeandikwa waraka wa Yakobo kwa watu wote, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, waraka wa pili wa Petro kwa watu wote, waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote, waraka wa pili wa Yohana kwa watu wote, waraka wa tatu wa Yohana kwa watu wote, waraka wa Yuda kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tulichojifunza katika kipindi cha tatu. Ukitaka kujifunza na kujikumbusha kwa undani zaidi na kuweza kujua kwamba mtiririko wa hivyo vitabu vimepangiliwaje, na niliacha pia kazi ya nyumbani kama unakumbuka, ambayo nilikuwa nimeiacha. Kwa hiyo naamini kabisa umeweza kuifanya. Sasa leo twende katika kitabu au twende katika ujumbe ambao uko hapo mezani au uko hapo ubaoni, ambao ni kipindi cha 4, picha kubwa ya sura 929 za Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende katika somo la leo. Kwa somo la leo tunaanza kwanza kuchora mchoro kwamba hapa mtu wa Mungu tuna Agano la Kale. Kwanza tuna Biblia Takatifu. Tuanzie katika picha hiyo kubwa. Tuna Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Takatifu. Kwa tuna Biblia Takatifu. Na hii Biblia Takatifu tulisema ndani yake ina vitabu vingapi? Vitabu 66. Vitabu vitakatifu 66. Vitabu vitakatifu. Vitabu vitakatifu lazima uweke kivumishi chake 66. Vitabu vitakatifu 66, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na neno lake ni takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Halafu pia tunakuja hapa tunasema kwamba manake ndani yake pia kuna maagano mawili. Kuna agano la kale na kuna agano jipya. Kwa kuna agano la kale hapa. Kwa agano la kale, agano la kale, agano la kale, na hapa tuna agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Agano jipya, agano jipya. Ndani ya agano la kale kuna mkusanyiko wa vitabu. Kwa kuna vitabu vingapi? Vitabu vitakatifu vingapi? Vitabu vitakatifu. Inatakia haya maneno yakae ndani ya kinywa chako. Vitabu vitakatifu 39. Wakati katika Agano Jipya kuna vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu na sisi pia ni watakatifu mbele zake. Vitabu vitakatifu 27. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitabu vitakatifu 27 na hapa vitabu vitakatifu 39. Tukaendelea tena katika mnyumbulisho huu na tukaja katika ngazi ya chini. Kwa tunaendelea hatua kwa hatua. Kwa tukaja katika ngazi ya chini hapa. Kwa tutakapokuja hapa tunakuwa na matawi kwamba hivi vitabu 39 vya Agano la Kale pia tunaweza au kwamba Roho Mtakatifu amevigawanya katika makundi makuu mangapi? 7, kama unakumbuka. Kama unakumbuka, hii ni kipindi cha pili, makundi makuu 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kundi la 4, kundi la 5, kundi la 6, kundi la 7. Amen. Kwa kundi la kwanza tulisema kwamba ni vitabu vya Torati, vitabu vitano vya Torati. Na kundi linalofuata kwamba ni vitabu vya nini? Kwa sababu hivi ni vitabu vya Waamuzi. Amen. Vitabu vya Waamuzi. Na kundi linalofuata kwamba ni vitabu vya nini? Vitabu vya hekima, yani mashairi pamoja na hekima. Mashairi na hekima. Wanaosema hekima ni hekima ya Mfalme Suleiman. Alafu kundi la tatu, hapana, lakini kabla ya mashairi na hekima, Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Kabla hapo kuna kundi lingine, mkusanyiko wa vitabu vitakatifu ambayo inaita kwamba ni vitabu vya wafalme. Nazungumzia wafalme wa Israel kama taifa kabla halijagawanyika kuwa taifa la Yuda na taifa la Israel. Alafu kundi lingine hili manake nasema ni mashairi, vitabu vya mashairi au shairi ambalo ni kitabu cha Ayubu pamoja na kitabu cha Hekima ambayo ni Hekima ya Mfalme Suleiman. Alafu kundi lingine linalofuata ni Zaburi. Zaburi. Alafu kundi lingine linalofuata ni vitabu vikubwa vya manabii. Manabii kwa vikubwa vya kwa vikubwa VK. Na hapa kwamba na vitabu vidogo vya manabii. Vitabu vidogo vya manabii wa Bwana. Amen. Kwa huo ndo mtiririko ambao tuliokuwa tumejifunza. Katika mkusanyiko wa vitabu vya Torati kuna vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu, vitakatifu, vitakatifu vitano. Alafu katika kikundi hili la vitabu vya Waamuzi kuna vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu vitatu. Na katika kundi hili la vitabu vya wafalme au mkusanyiko wa vitabu vya wafalme kuna vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu vingapi? 9. Na katika mkusanyiko huu wa vitabu vya mashairi na hekima kuna mkusanyiko wa vitabu vitakatifu, sio tu vitabu, ni vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu. Ninaamini kabisa unaelewa somo ambalo Roho Mtakatifu anakufundisha. Vitakatifu ni vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu. Vitabu vitakatifu vingapi? 4. Alafu katika huu mkusanyiko wa Zaburi tuna kitabu kimoja kitakatifu, kitabu kitakatifu, kitabu kitakatifu kimoja. Alafu katika vitabu vikubwa vya manabii ndani yake kuna mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vitano. Na hapa kwenye maana yake kwamba vitabu vidogo vya manabii ndani yake kuna mkusanyiko wa vitabu. Na mimi unanielewa, tunakwenda na big picture, na picha kubwa. Vitabu vitakatifu vingapi? 12. Amen. Hasa somo la leo kwamba hii ni marudio ya kipindi cha pili tulipokuwa tunaangalia picha kubwa au taswira kubwa ya Biblia. Kwa sababu tunaposoma kwenye kitabu cha Yoshua, hebu fungua kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kwa sababu ndio msingi wa hili somo pale, alafu tuweze kujifunza hapo na kuona mahali Mungu anapotupeleka. Haya, fungua kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kama umepata sema amen, na naomba tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tukasema kwamba kwenye kipindi cha kwanza nikafundisha ya kwamba katika mstari huu, katika kitabu hiki cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 kuna mambo matano ya msingi na niliyataja. Jambo la kwanza ni agizo la Mungu kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake kwamba agizo hili alipewa mtumishi wa Mungu Yoshua wakati ambapo Mungu anamkabidhi ofisi ya uongozi ambayo iliyokuwa inaongozwa na Musa na mtumishi wake Musa. Sasa Musa amekufa, kwa hiyo Yoshua anatakiwa kukaa kwenye nafasi au kurithi nafasi ambayo Musa alikuwa kama kiongozi wa kuwaongoza wana wa Israel kutoka katika nchi ya Misri na kuishi jangwani kwa miaka 40 na hatimaye kuingia katika nchi ya Kanani, nchi ya ahadi. Kwa hiyo Mungu akamwagiza kwamba ukitaka kufanikiwa, Mungu akamwambia hivi, kitabu hiki cha Torati, kipindi kile katika Biblia hii takatifu, maanake kulikuwepo na vitabu vitano tu vilivyoandikwa hivi vya Torati, vitabu vitano tu. Ndio maana Mungu akamwambia kwamba kitabu hiki cha Torati. Kwa kitabu hiki cha Torati, maanake kwenye Biblia vitabu vikikusanywa vinaitwa kwamba, maanake kwa mfano vitabu vitano vilivyokusanywa kwa pamoja kinaitwa kitabu kimoja cha Torati, lakini ndani yake kimegawanyika baadaye na kuwa vitabu vitano vya vitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa mimi na wewe Mungu ambacho anachotuagiza kwamba kitabu hiki cha Biblia takatifu kisiondoke kinywani mwangu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nikasema pia kwamba Biblia inasema hivi, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa cha kwanza nihakikishe kwamba maneno yaliyokuwepo, maneno ya Mungu yaliyokuwepo ndani au neno la Mungu lililokuwepo ndani ya Biblia takatifu haliondoki kinywani mwangu. Lakini jambo la pili, nilitafakari neno la Mungu lililoandikwa ndani ya Biblia takatifu usiku na mchana. Hilo ni jambo la pili. Alafu jambo la tatu, Biblia inasema hivi, upate kutenda, upate kutenda. Biblia inasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Manake hatua ya kwanza nihakikishe kwamba kitabu cha Biblia takatifu hakiondoki kinywani mwangu. Hatua ya pili nihakikishe kwamba natafakari maneno matakatifu ya Mungu ambayo yako ndani ya kitabu au ndani ya Biblia takatifu usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Alafu hatua ya tatu nipate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yaliyoandikwa humo. Kwa mfano, Biblia inaponiambia kwamba au inaposema kuna mstari kwenye Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, ndipo hayo mengine ndipo utakapozidishiwa. Kwa hiyo manake nikiutafuta kwa bidii ufalme wa mbinguni na nikatafuta kwa bidii haki inayopatikana ndani ya ufalme wa mbinguni, ndipo ambapo Mungu atakapofanya naye atakaponiongezea na hayo mengine ambayo mataifa na watu wa mataifa huyatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, ndipo na hayo mengine mtakapozidishiwa. Kwa huo ni mstari. Manake nitatenda vipi? Naweka kwenye matendo, kuweka kwenye matendo kumtafuta Mungu kwa bidii na kutafuta haki yake, maana kutafuta ufalme wa mbinguni kwa bidii, kutafuta haki yake kwa bidii. Alafu ndipo neno litakapotimizwa ya kusema kwamba nini, ndipo na hayo mengine itakapoongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la nne pale ambalo lipo pale ambalo lazima tujikumbushe kila wakati. Baada ya kuweka katika matendo, Biblia inasema hivi, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kuna njia ya maisha ambayo kila mwanadamu anapita, ambayo kuna njia unaweza kuwa unapita kwa sababu ya kutaka mwenyewe, kuna njia ambayo unapita ambayo shetani amekulazimisha upite, kuna njia ambayo unapita ambayo Mungu anataka upite. Sasa katika hiyo njia ya maisha, ya safari ya maisha yako, kama wewe ni mtoto, maana kuna njia ya safari ya maisha utakayopita mpaka siku utakapolala. Kama wewe ni kijana, kuna njia ya maisha ambayo umeshaanza kupita na unaendelea kupita mpaka siku utakapolala, utakaporudi kwa Baba. Na kama wewe ni mtu mzima, maana kuna njia ulianza kupita tangu ulivyotungiwa mimba tumboni mwa mama yako mpaka siku utakapolala. Na kama wewe ni mzee, kuna njia ambayo umekuwa ukipita tangu kipindi ambacho mimba yako ilipotungwa mpaka siku utakapolala. Hasa ukitaka kufanikiwa kwenye hiyo njia ambayo unayopita, Biblia inasema hivi, lazima utangulie kufanya yale mambo matatu. Jambo lipi? Hakikisha kwamba kitabu cha Biblia takatifu hakiondoki katika kinywa chako. Jambo la pili, hakikisha unatafakari neno lililokuwepo, lililoandikwa, neno la Mungu lililoandikwa ndani ya Biblia takatifu usiku na mchana. Jambo la tatu, hakikisha pia unaangalia na kutenda sawasawa na maneno, yani kuweka kwenye matendo sawasawa na maneno uliyatafakari usiku na mchana yaliyokuwepo ndani ya Biblia takatifu. Lakini hatua ya nne ndipo utakapoifanikisha nini? Nikifanya hayo nafanikisha njia yangu. Lakini angalia pia Mungu anaongeza jambo la tano, faida ya tano. Faida ya tano anasema hivi, ndipo utakapostawi, yani faida ya pili. Manake matokeo, kwa sababu faida ya kwanza nitaifanikisha njia yangu. Faida ya pili nitastawi sana. Ndipo utakapostawi sana. Ndipo wewe pia utakapostawi sana. Unataka kustawi katika mwaka wa 2022, unataka kustawi mwaka 2023, 24, mwaka 2025, mwaka 2026, mwaka 2027, mwaka 2028, mwaka 2029, mwaka 2030. Unataka kustawi. Biblia inasema hivi, hakuna shortcut, hakuna muujiza, hakuna sijui kwamba ni kitu gani ambacho labda hakuna kubahatisha bahatisha. Biblia inasema hivi, unachotakiwa kufanya, hakikisha kitabu cha Biblia takatifu hakiondoki kinywani mwako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hakikisha unatafakari neno la Mungu lililoandikwa ndani ya Biblia takatifu usiku na mchana. Jambo la tatu, hakikisha unaweka kwenye matendo, kwa sababu Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa ndani yake. Imani pasipo matendo ya haidhai. Manake ili imani iweze kuzaa lazima iambatane na matendo. Lile neno lako umelisikia unaloambiwa kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hayo ni maagizo, weka kwenye matendo. Omba utapewa, bisha utafunguliwa, tafuta utaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kwamba Yesu alipoanza kuhubiri akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa unaanza kuchukua hatua ya kutubu, kuweka kwenye matendo toba, alafu utashangaa kwamba ufalme wa mbinguni utakaribia na kutawala katika eneo uliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo ni mambo ya msingi sana unayotakiwa kukumbuka. Kwa tunapoanza kujifunza juu ya picha kubwa ya Biblia Takatifu kadri Mungu anavyotaka tuweze kupata hii maarifa, ni somo la msingi sana, kwa sababu tumeambiwa kwamba Biblia Takatifu kisiondoke, manake kitabu hiki cha Biblia Takatifu kisiondoke kinywani mwetu. Sasa je, hiyo Biblia Takatifu ndani yake kuna nini? Ndio nikakupa taswira kubwa, nikakwambia kwanza kuna vitabu 66, alafu imegawanyika Agano la Kale, Agano Jipya, tukaona pia kuna vitabu vingapi, lakini tukaja tukaangalia kwenye Agano Jipya, kwenye Agano la Kale kuna mgawanyiko au mkusanyiko wa vitabu, kuna mkusanyiko wa vitabu, kuna mgawanyiko wa vitabu katika makundi 7. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kama somo linavyosema, picha kubwa ya sura 929. Amen. Picha kubwa ya sura 929. Picha kubwa ya sura 929 ya vitabu vitakatifu 39 vya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa maana yake tunachokuja kuangalia, tunaangalia sasa hapa tunaendelea hivi. Sasa naomba tusikilizane vizuri, naomba tufuatane pamoja. Vitabu vitakatifu 39 vya Agano la Kale vina jumla ya sura 929. Hesabu. Hiyo ni homework ya kwako, ni kazi ya nyumbani. Zina sura jumla, manake zina sura, manake vitabu 39 vya Agano la Kale vina sura jumla ya sura 929. Kwa nini tunafanya? Nitakwambia sababu kwamba kwa nini tunaenda kimahesabu. Kwa nini tunajifunza somo hili kwa mfumo tofauti, kwa namna tofauti. Nitakwambia wewe endelea tu kukaa, endelea tu kukaa darasani. Nitajibu hilo swali kwa sababu kuna mwingine ameshaanza kujiuliza maswali. Mbona hili somo ni jipya sana? Mbona lina mahesabu hesabu sana? Mbona mahesabu hesabu? Mbona huwa huchoki kuhesabu hela? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna sura 929 ambazo ni sura ya vitabu vitakatifu 39. Hasa kwenye hii sura 929 tunakuja kuona vitabu hivi vitano vina sura vya Torati vina sura ngapi? Hilo ndo swali ambalo lipo. Vina sura ngapi? Kwa hiyo kulingana na mgawanyo na kulingana na idadi ya sura ambazo Roho Mtakatifu ameweza kuweka, manake vitabu hivi vya Torati pia vina sura 187. Sura 187. Sasa ngoja nianze kujibu lile swali. Kwa ukitaka kujifunza na kutafakari vitabu hivi vitano vya Torati, manake vina sura kwamba kila siku ni sura moja. Manake unahitaji siku 187 kumaliza vitabu vitano vya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona kwa manake unaweza ukatengeneza malengo yako na ukayatimiza kwa sababu unajua kwamba ukubwa wa Biblia Takatifu ukoje. Amen. Kwa hicho ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu alichokuwa ameniambia kwamba anza Olenjolai kufundisha vitu nilivyokufundisha, kwa sababu lazima ujue ukubwa, kwa sababu hata katika shule za kawaida, unapoenda shule ya awali, unapoenda shule ya msingi, unapoenda shule ya sekondari ya kati, unapoenda shule ya sekondari ngazi ya juu, unapoenda chuo kikuu cha ngazi ya kati, unapoenda chuo kikuu manake kwamba cha ngazi ya shahada, chuo kikuu cha ngazi ya stashahada, chuo kikuu cha ngazi ya shahada uzamivu, manake na kadhalika. Unapoenda kwamba kinachofanyika kwa wale wanaoandaa mitaala ambayo inaitwa syllabus au inaitwa curriculum, wanaandaa mitaala, wanachofanya wanaangalia kwanza manake ukubwa wa somo, nini kinachotakiwa kwamba kifundishwe na hawa watu waweze kujifunza, na ni kwa muda gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa muda gani wanatakiwa kujifunza hicho kitu. Kwa hiyo wakishaanza kujua kwamba mwanafunzi anatakiwa kujifunza sura 5, ya somo la analog electronics, au mwanafunzi anatakiwa kujifunza sura 5 ya somo la hisabati darasa la 5. Maana yake sasa zile sura 5 zinachukuliwa na kugawanywa katika siku ambazo wanafunzi wanatakiwa kuwa shuleni katika mwaka mzima, na zikishagawanywa inaenda ngazi nyingine tena ya juu, ambayo sasa hizi manake baada ya kugawanywa katika siku hizi labda siku 100 au siku 200 au siku 200 na ngapi ambazo kwamba za kusoma hizo sura 5 kwa mwanafunzi wa darasa la 5. Baada ya hapo zinachukuliwa zile sura zinagawanywa katika vipindi. Bwana Yesu asifiwe. Katika vipindi labda unakuta kwamba kwa wiki mwanafunzi sasa anatakiwa kusoma vipindi vitatu. Manake wana uhakika kwamba ndani ya wiki labda 30 au wiki 25 au wiki 27 ambazo zipo katika kipindi hicho au zipo katika temu hiyo, manake mwanafunzi anaweza akasoma na akasoma na akamaliza zile sura zote 5 za somo la hisabati darasa la 5. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, kwenye Biblia kitu kinachosikitisha kabisa kama watoto wa Mungu, hatujui plan, hatujui ukubwa wa Biblia. Kwa unakuta tunasoma, tunaishia njiani, tunasoma, tunapanga kabisa, tunakusudia, tunaweka kama agenda maombi, kama ni malengo kwamba mwaka huu wa 2022 lazima Mungu nisaidie nitafakari Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 21. Ndani ya mwaka huu mpaka ikifika tarehe 31 mwezi wa 12, Mungu nisaidie niweze kumaliza. Hasa kinachofuata, hiyo ni hatua nzuri sana. Kinachofuata, lazima ukae kwenye baraza la Roho Mtakatifu. Na ukishakaa kwenye baraza la Roho Mtakatifu, uangalie ukubwa wa Biblia wenyewe ili uweze kugawanya, kwa sababu mwaka una siku 365. Kwa kama ukisema kwamba unatafakari sura moja kila siku, huwezi kumaliza Biblia takatifu kwa mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeelewa dhumuni au lengo la somo hili. Lengo la somo hili ni ili kuweza kuwasaidia viungo vya mwili wa Kristo kuanza kukaa na kuweka malengo sahihi na yanayotimilizika ya kutafakari neno la Mungu mara kwa mara kila mwaka. Inawezekana kabisa kuna mbinu nitakazoendelea kukufundisha kutafakari Biblia hii kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 21 ndani ya siku 365 na ukamaliza na ukaelewa. Kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba okay, swala si kumaliza, je, nitaelewa? Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuweza kukusaidia kuweza kuelewa. Lakini pia inawezekana usiwe na spidi ya namna hiyo. Roho Mtakatifu asikupe spidi ya namna hiyo. Ukaanza kwenda kwa sura kadha wa kadha, ukatumia miaka miwili kumaliza Biblia hii. Utakapomaliza miaka miwili, ukimaliza kuisoma, usiweke pembeni. Tafuta Biblia nyingine tena mpya. Anza tena, endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kutafakari. Baada ya muda utaanza kuona maneno ya Mungu yanakaa ndani ya moyo wako. Utakapoanza, utaanza tu, utakaa ukiwa unatembea unasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu wala sitapungukiwa na kitu. Ukiwa unatembea kwamba nayajua mawazo nayokuwazia ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kukupa tumaini siku zako zote za mwisho. Ukiwa unatembea unasikia kabisa kwamba mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na hata zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Ukiwa unatembea pia kwamba unasikia tu kwamba moyoni mwako leo nakuja kwamba manake ufalme wa Mungu si katika kula na kunywa, bali ni haki na furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaanza kuona sasa neno la Mungu linaanza kukaa. Sio swala la muujiza, ni swala la kwamba Mungu mwenyewe anavyofanya. Na Mungu mwenyewe anasema. Kwa mfano nashangaa kwamba mstari kama uko katika mahangaiko ya kutaka kuoa, Bwana anaposema kwamba nitakufanyia msaidizi atakayefanana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaanza kuona hiyo mistari inakuwa sehemu ya maisha yako. Haleluya. Nimesikia tu moyoni mwangu niweze kusisitiza kwa sababu kuna wanafunzi wengine wameamua kuondoka darasani kwa sababu hawaoni umuhimu wa hili somo. Hili somo ni muhimu sana. Amen. Haya. Kwa hiyo kuna sura 187 ya vitabu vitano vya Torati. Alafu katika mkusanyiko huu wa vitabu vya Waamuzi kuna sura 49. Kuna sura 49. Kuna sura 49. Katika mkusanyiko wa vitabu hivi au vitabu ambao viko katika kundi la vitabu vya Wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna sura 200. Kuna sura 200. Kwa hiyo utaona tu ukichukua sura 200 jumlisha 187 jumla 387.
Ukija ukijumlisha na hii 49 itakuwa 387, itakuwa 400, 420, 430 na ngapi? 436. Kwa ukienda kwa kutafakari sura moja moja, hutoweza kumaliza mkusanyiko, utaishia hapa kwa mwaka mmoja, utaishia hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nakuja katika mashairi au katika mkusanyiko wa vitabu vya mashairi na mashairi pamoja na hekima. Hapa kuna mkusanyiko wa sura au manake ndani yake kuna sura, Roho Mtakatifu ameweka sura 93. Amen. Sura 90 na ngapi bwana? Sura 90 na ngapi? 93. Lakini pia kuna nini? Mkusanyiko wa kitabu cha Zaburi. Chenyewe kitabu cha Zaburi ni kitabu ambacho kina sura nyingi kuliko vitabu vyote, ambacho kina sura 150. Na ndani yake hiki kitabu ya naomba nisaishi hapa, naomba nisaishi, Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake kuna vitabu vitano vya Zaburi. Vitabu vitakatifu vitano. Vitabu vitakatifu vitano. Naomba nisaishe. So kuna kitabu cha kwanza, kitabu cha pili, kitabu cha tatu, kitabu cha nne, kitabu cha tano. Naomba nifanye, Roho Mtakatifu amesaisha. Haya. Kwa kuna sura 150. Kuna vitabu vikubwa au mkusanyiko wa vitabu vikubwa vya manabii. Hivi vitabu vikubwa vya manabii maana yake ndani yake vinatengeneza au vinabeba sura 183. 183. Alafu kuna vitabu vidogo vya manabii ndani yake vinabeba sura 67. Kwa hapa kuna sura 67. Ninaomba uandike hizi siri. Naomba uandike hii maarifa, ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Uache uvivu. Chukua kalamu yako, andika sura 67. Amen. Kwa hiyo ukijumlisha hizi zote, hizi namba hizi, utapata vitabu sura 920 na ngapi? 29. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tukiendelea tena ndani au tukiendelea kwamba kuingia ndani kidogo, tukija hapa chini kwenye vitabu hivi vitano vya Torati tunaweza tukataja kwa sababu lazima usikilize na lazima uandike. Tunaweza tukataja hivyo vitabu vitano. Kwa kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo, kuandika Mwanzo. Kitabu cha pili kinaitwa Kutoka. Kitabu cha tatu kinaitwa Mambo ya Walawi. Kitabu cha nne kinaitwa Hesabu. Na kitabu cha tano kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Haya, hasa tunaenda sasa ndani kuangalia sura. Kwenye kitabu cha Mwanzo hapa kuna sura 50. Kuna sura 50. Kitabu cha Kutoka kina sura 40. Amen. Kitabu cha Mambo ya Walawi kina sura 27. Kitabu cha Hesabu kina sura 36. 36 au 34? 36. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kina sura 34. Kwa ukijumlisha hizi namba unapata sura ngapi? 187. Kwa hivyo hivyo pia utakapokuja hapa katika hili kundi la mkusanyiko wa vitabu vya Waamuzi, ndani yake kama nilivyosema hapa kuna vitabu vitatu. Kwa kuna kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha Yoshua ambacho chenyewe kina sura 24. Alafu kuna kitabu cha Waamuzi ambacho ndani yake kina sura 21. Alafu kuna kitabu cha Ruthu, ambacho ndani yake kina sura 4. Kwa hiyo hiki kitabu kina sura 4. Kwa unaona, kwa 4 jumlisha 21 jumlisha 24 maana yake inakuwa 40 na ngapi? 49 ambayo tulipata. Amen. Kwa unaweza tukaendelea. Hapa kuna vitabu vingapi? Vitakatifu 9 Vya nini? Vya kwenye mkusanyiko wa wafalme. Kwa unaweza tukachukua sasa hii tuangalie picha kubwa. Vitabu vitakatifu, tuchambue chambue hiyo. Vitabu vitakatifu ngapi? Vya wafalme. Wafalme tulisema hivi ni vingapi? 9. Kwa hiyo maana yake tutachora umbo letu na tutakuwa na mgawanyiko wa vitabu 9. Amen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haya. Kwa hiyo kitabu cha kwanza katika mkusanyiko huu wa wafalme ni kitabu cha Samuel wa kwanza. Na kitabu cha pili ni kitabu cha Samuel wa pili. Na kitabu cha tatu ni kitabu cha Wafalme wa kwanza. Kitabu cha nne ni kitabu cha Wafalme wa pili. Tulishaorodhesha hivi vitabu, sina haja ya kurudia tena. Alafu na kitabu cha kinachofuata ni kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Na kitabu kinachofuata ni Mambo ya Nyakati wa pili. Na kitabu kinachofuata ni kitabu cha Ezra. Ezra. Kitabu cha Ezra. Na kitabu kinachofuata ni kitabu cha Nehemia. Na kitabu kinachofuata ni kitabu cha Esther. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa swali linalofuata sasa, sababu hivi nimeshakufundisha na tumeshaorodhesha vile vitabu. Rejea kipindi cha kwanza, cha pili na cha tatu, kipindi cha pili ya sasa. Kwa hiyo kitabu cha Samuel chenyewe kina sura, kitabu cha Samuel kina sura 31 ambacho kinaelezea habari za mfalme Sauli, habari za Samuel, mfalme Sauli pamoja na mfalme Daudi. Na hapa pia hiki kitabu cha Samuel wa pili kina sura 24 kinachoelezea zaidi habari za mfalme Daudi. Kitabu cha Wafalme wa kwanza wa taifa lote la Israeli ambao ni mfalme Daudi na mfalme Suleiman, chenyewe kina sura 22. Alafu na kitabu cha Wafalme wa pili chenyewe pia kina sura ambacho kinachoelezea wafalme wa Yuda na wafalme wa Israeli, chenyewe pia kina sura Wafalme wa pili sura 25. So chenyewe kina sura 25. Na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza chenyewe kina sura 29. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili chenyewe kina sura 36. Kuna kitabu cha Ezra chenyewe kina sura 10 na kina sura 10. Kina sura 10. Alafu kuna kitabu cha Nehemia chenyewe kina sura 13. Alafu kuna kitabu cha Esther chenyewe kina sura 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni tamu kweli. Kwa unaweza kuona mtiririko sasa hivi. Kwa kina sura 31, sura 24, sura 22, sura 25, sura 29, sura 36. Kumbuka hii. Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esther. Amen. Kwa unaweza ukaona kwamba ukizijumlisha hizi sura, jumla ya sura zote ambazo ziko kwenye kitabu cha Wafalme ni sura 200. Sura 200 ukijumlisha zote hizo upate 200. Amen. Haya, tunaendelea na somo letu. Tunakuja mkusanyiko wa ngapi? Wa 4. Mkusanyiko wa 4 tuna vitabu vya shairi, ni mashairi, sababu ni mkusanyiko wa vitabu vya mashairi ambayo inamaanisha kitabu cha Ayubu, vitabu vya mashairi na hekima. Hekima maana vitabu vya mashairi ya Ayubu na rafiki zake na vitabu vya hekima ambavyo ni Mfalme Suleiman. Hivi tumesema viko vingapi? Viko vinne. Lakini jumla vina sura ngapi ndani yake? Jumla vina sura, tulisema vina sura ngapi? Tulisema hapa kwamba jumla vina sura 93. Sasa hizi sura 93 zinapatikana kwenye vitabu gani? Kitabu cha kwanza ambacho ni cha mashairi kinaitwa kitabu cha Ayubu. Kitabu cha pili kinaitwa ni kitabu cha Mithali, Ambayo ni Mithali za nani? Za Mfalme Suleiman. Kitabu cha tatu kinaitwa ni kitabu cha Mhubiri. Mhubiri. Kitabu cha nne kinaitwa kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora. Ngoja niangalie kidogo spelling zake. Je, imeandikwa Wimbo Ulio Bora au imeandikwa Wimbo Bora? Ili niweze kukupa Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora. Amen. Haya. Kitabu cha Ayubu kina sura 42. Kitabu cha Ayubu kina sura 42. Kitabu cha Mithali kina sura 31. Kitabu cha Mhubiri kina sura 12. Kwa hii inakusaidia sana kuweka mipango yako sawa. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora kina sura 8. Amen. Kwa unaona ni taswira inavyokwenda, picha kubwa ya Biblia inavyoenda. Halafu tunakuja sasa, hivi ni vitabu vya nani? Vya mashairi. Tunakuja kwenye vitabu vya manabii, vitabu vya manabii, vitabu vikubwa vya manabii wa Bwana, vitabu vikubwa, sio manabii wakubwa, no, vitabu vikubwa vya manabii, vitabu vikubwa vya manabii wa Bwana. Hapa navyo tumesema hivi vimegawanyika katika makundi makuu matano. Kundi makuu matano. Kwa hiyo kundi la kwanza au kwamba kitabu cha kwanza, maanake ni vitabu vitano vimeunganika vikaunda mkusanyiko huu wa unaoitwa vitabu vikubwa vya manabii. Vitabu vikubwa vya manabii. Tulisema ndani yake kuna vitabu vitano, na maanake vitabu vitano vina jumla ya sura ngapi? Tulivyosema hapa sura 150 na jumla ya sura 150. Haya, kwa hiyo tunaendelea. Kitabu cha kwanza nini? Ni kitabu cha Nabii Isaya, nabii wa Agano Jipya. Kitabu cha pili ni cha nani? Ni kitabu cha Nabii Yeremia. Kitabu kinachofuata nini? Kitabu cha Maombolezo. Maombolezo. Kitabu kinachofuata ni kitabu gani? Kitabu cha Ezekiel, cha Nabii Ezekiel. Kitabu kinachofuata cha nani? Kitabu cha Nabii Daniel. Haya, tunaenda. Hiyo orodha nishakupa, nishakufundisha vipindi vilivyopita. Kitabu cha Isaya kina sura ngapi? Kitabu cha Isaya kina sura 66. Kwa hiyo ukiamua tu kusoma sura moja moja unahitaji miezi miwili na siku ngapi? Miezi miwili na siku 5, kwa sababu mwezi mmoja lazima utakuwa na siku 31. Kwa mwezi mmoja kama una siku 31 na mwezi mwingine siku 30, maana yake itakuwa miezi miwili na siku 5. Haya, kitabu cha Yeremia kina sura 52. Kina sura 52. Alafu kitabu cha Maombolezo kina sura 5. Alafu kitabu cha Ezekieli, nabii Ezekieli chenyewe kina sura 48. Alafu kitabu cha nabii Daniel chenyewe kina sura 12. Kina sura 12. Kwa hiyo ndio taswira kubwa. Unaona sasa? Sababu uhakikishe kwamba unapenda kuandika habari za neno la Mungu kwa mkono wako kama unavyoandika masomo mengine. Amen. Kama una swali usijizuie kuuliza katika kipengele cha comment section, nasi tutajitahidi kujibu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa kitu ninachofundisha? Kama naelewa sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unaelewa sema amen. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizi taarifa na hii picha kubwa ikianza kukaa ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako, utaanza kuelewa hatua kwa hatua ya kwamba kumbe Biblia Takatifu jinsi ilivyo ina vitabu vingi kama nilivyosema, vitabu 66, lakini inahitaji umakini wa hali ya juu na uzingatiaji katika usomaji, la sivyo utakuwa huwezi kumaliza na kujifunza kila kitu kilichofichwa ndani yake. Kwa hiyo kumbuka kitu nilichokuwa nimefundisha siku ya leo kwamba ni picha kubwa ya sura 929 za Agano la Kale. Na katika mkusanyiko, naomba tukurudia alafu niweze kukupa kazi ya nyumbani. Na katika mkusanyiko kwamba kuna sura ngapi? Katika mkusanyiko wa vitabu vya Torati ndani yake kuna sura 187. Katika mkusanyiko wa vitabu vya Waamuzi ndani yake kuna sura 49. Katika mkusanyiko wa vitabu vya Wafalme ndani yake kuna sura 200. Katika mkusanyiko wa vitabu vya Mashairi na Hekima ndani yake kuna sura 93. Na katika mkusanyiko la vitabu vya Zaburi ndani yake kuna sura 150. Katika mkusanyiko wa vitabu vikubwa vya manabii ndani yake kuna sura 183. Katika mkusanyiko wa vitabu vidogo vya manabii ndani yake kuna sura 67. Amen. Sasa nikaendelea tena kufafanua kwamba je, hizi sura 187 vinatengenezwa na vitabu gani? Kwa hiyo tukaingia ndani kidogo. Tulivyoingia ndani, manake tukaenda katika mkusanyiko wa vitabu vya Torati ni vitabu vitano. Kitabu cha Mwanzo kina sura 50, kitabu cha Kutoka kina sura 40 kwa mfuatano. Yaani ndivyo vilivyopangiliwa katika Biblia. Kitabu cha kwanza ukifungua Biblia ni kitabu cha Mwanzo, kina sura 50. Kitabu kinachofuata fungua Biblia ni maana kitabu cha kwanza kabisa unachokutana nacho kufungua Biblia ni kitabu cha Mwanzo, kina sura 50. Kitabu cha pili ni kitabu cha Kutoka, kina sura 40. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Mambo ya Walawi, kina sura 27. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Hesabu, kina sura 36. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati kina sura 34. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Yoshua kina sura 24. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Waamuzi kina sura 21. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Ruthu kina sura 4. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Samueli wa kwanza kina sura 31. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Samueli wa pili kina sura 24. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Wafalme wa kwanza kina sura 22. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Wafalme wa pili kina sura 25. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza kina sura 29. Mambo ya Nyakati wa pili kina sura 36. Kinachofuata ni kitabu cha Ezra kina sura 10. Kinachofuata ni kitabu cha Nehemia kina sura 13. Kinachofuata ni kitabu cha Esther kina sura 10. Amen. Tunaendelea tena. Kinachofuata ni kitabu cha Ayubu kina sura 42. Alafu kinachofuata ni kitabu cha Mithali kina sura 31. Kinachofuata ni kitabu cha Mhubiri kina sura 12. Kinachofuata hapana, hapa katika baada ya kitabu cha Ayubu kinachofuata ni kitabu cha Zaburi. Kwa ngoja niweke hapo kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Maana tunasema kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo kuna gawanya kitabu cha Zaburi. Kumbuka kitabu cha Zaburi ndani yake kina vitabu vitano. Kwa hiyo hapa ni mkusanyiko wa vitabu vitano vya waandishi mbalimbali vikatengeneza kitabu cha Zaburi. Amen. Kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo manake kuna kitabu cha kwanza, kitabu cha pili, kitabu cha tatu, kitabu cha nne. Amen. Kwa sababu hii ni manake ni marekebisho ya Roho Mtakatifu mwenyewe hapa. Kwa hiyo naomba niweze kurejea manake katika Biblia Takatifu. Kwa hiyo kuna kitabu cha kwanza hapa. Amen. Kuna kitabu cha kwanza. Mungu ni mzuri sana. Na kitabu cha kwanza ambacho chenyewe kina sura ngapi? Kitabu cha kwanza chenyewe kina sura 41. Kina sura ngapi? Mtoto wa Mungu, kina sura 41. Alafu kuna kitabu cha pili cha Zaburi. Kitabu cha pili cha Zaburi ndani yake kina sura ngapi? Kumbuka kwamba kitabu cha Zaburi chenye jumla, mkusanyiko wa vitabu vya Zaburi jumla vina sura 150. Kwa naenda tunaangalia kwamba kitabu cha pili cha Zaburi, amen, Roho Mtakatifu ameshanionyesha kina sura saba, kina sura ngapi? 72, kina sura 41. 41, kina sura 31. Sababu ni 72 toa 41, kwa hiyo ni 31. Kina sura 31. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni hesabu za kibibilia, hesabu nzuri za kibibilia ambazo sio kama za integration. Alafu baada ya hapo kinafuata kitabu cha tatu. Kitabu cha tatu. Kitabu cha tatu cha Zaburi kina pia mkusanyiko wa sura kadhaa. Kina mkusanyiko wa sura kadhaa ambao ngoja tuangalie. Kina mkusanyiko wa sura kadhaa. Kitabu cha tatu cha Zaburi mahali kinatakiwa kiishie ili kianze kitabu cha nne. Amen. Okay, kwa tuendelee sasa kuchanganua kwamba kitabu cha kwanza cha Zaburi kina sura 41, kitabu cha pili cha Zaburi kina sura 31, kitabu cha tatu cha Zaburi kina sura 16, kitabu cha nne cha Zaburi, kitabu cha nini? Kitabu cha nne imeandikwa hivi hivi kwenye Biblia, chenyewe kina sura 17. Hii pia hii ina sura 17. Na kitabu cha tano cha mwisho cha Zaburi chenyewe kina sura 44. Sura 44. Kwa hiyo tukijumlisha sasa hapa kwamba 4 jumlisha 7 11, jumlisha 7 18, jumlisha 1 19, jumlisha 1 20. Kwa hii ni 16 jumlisha 4 maana yake ni 20. Tunaandika sifuri tunashika 2. 4 jumlisha 3 7, jumlisha 1 8, jumlisha 1 9, jumlisha 4 ni 13. Jumlisha 2 15. Kwa hiyo inakuwa ni sura ngapi? 150. Kwa hiyo basi baada ya kupata ufahamu huo, maana yake Roho Mtakatifu alinipa zoezi la 4 kwa sababu mimi ni mwalimu, na maana yake mwalimu yeyote lazima aache zoezi ili wanafunzi wapime uelewa wao wa somo. Kwa hiyo ni zoezi la 4, hakikisha unafanya na unatuma kwenye comment. Maana yake kuna swali moja tu, swali moja ambalo nasema hivi: taja jumla ya sura za mkusanyiko wa vitabu vidogo. Taja sura, jumla ya sura za mkusanyiko wa vitabu vidogo vya manabii, vitabu vidogo 12 vya manabii, manabii wa Bwana. Alafu na orozesha pana na taja pia natakiwa kutaja idadi ya sura ya kila kitabu katika Kila kitabu katika mkusanyiko wa vitabu vidogo vya mashairi vya manabii. Kwa kimsingi, hili zoezi la nyumbani manake linazungumzia kama kwa mfano katika eneo hili. Kwa hiyo naomba utaje jumla ya sura ya vitabu vikubwa vya vitabu vidogo vya manabii, alafu nitajie pia vitabu vinavyounda mkusanyiko huo wa vitabu vidogo vya manabii, alafu nitajie kila kitabu, nirozeshe kila kitabu, alafu nitajie kila kitabu kina sura ngapi, ambayo kumbuka jumla yao lazima iwe sura 60 na ngapi? 67. Hiyo ndio kazi ya nyumbani. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio mwisho wa kipindi chetu cha 4 kwa siku ya leo. Naomba nikukaribisha katika kipindi chetu cha 5 ambapo tutakapoendelea kujifunza zaidi, na tutakuwa pia tunaangalia picha kubwa ya sura kadhaa ya vitabu vitakatifu 27 vya Agano Jipya. Kwa hiyo nakushukuru sana na namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Naomba tufunike macho yako tuombe kwa imani, maombi ya shukrani kwa Mungu wetu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako na mtoto wako anayekuwa anatazama na kusikiliza pia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaomba toba, e Bwana, katika jambo lolote ambalo mimi kama mwalimu sikuweza kuwafikisha watoto wako katika kiwango unachokuwa unakitaka. Mungu ni rehemu na unisamehe. Naomba e Bwana, kila aina ya mfalme amani ya upinzani upate kwenda kuyeyushwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa uamuzi wako, nakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru katika mahali pako patakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ya Mungu. Mungu, nakuja mbele zako nikiomba mfalme amani, achilia ufahamu wako katika macho ya mtumishi wako na katika kichwa chake. Tunakemea kila aina ya ugonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ya mfalme amani. Asante kwa uaminifu wako na asante kwa jinsi ulivyotufundisha juu ya siri ulizozificha ndani ya vitabu vitakatifu 39 vya Agano la Kale. Mungu, nakurudishia sifa, tukuchukua sifa zote na utukufu juu ya hiki tunachokifanya na juu ya vitu vingine nitakavyoendelea kuifanya, kwa maana wewe ni mwalimu mkuu pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu ya Bwana. Mungu, ni wakati sasa kuweza kuachilia sadaka ya Bwana. Gusa mtoto wako na gusa watoto wako kutoka katika kila kona, waweze e mfalme amani kuachilia sadaka e Bwana katika madhabahu hii kwa ajili ya kuweza kulipia gharama za uendeshaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani. Mungu, naomba warehemu na upate kwenda kukutana na haja ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi unaweza ukashiriki pamoja nasi katika kuhakikisha kwamba Injili ya Bwana Yesu inahubiriwa duniani kote kwa kutuma sadaka yako ya kiwango chochote kwa moyo wa kupenda, na utakuwa unamtolea kwa Mungu asiyeonekana, manake Mungu wetu aliye mtakatifu sana, anayekaa katikati ya makerubi. Kwa hiyo utatoa sadaka yako kupitia namba hii hapa 0759745331, na jina la uthibitisho ni Olenjolai, Olenjolai Tayari. Kwa hiyo tutapokea pia manake sadaka yako na kulipia gharama za uendeshaji kadri ambavyo Mungu atakavyokuwa anatuongoza. Mungu wangu akutunze sana na kukubariki, na zile baraka zote za msalaba zipate kuwa juu yako ili upate kwenda kufanikiwa. Naomba tujiunge katika kipindi kingine, manake naamini kabisa kwamba Mungu atatupa nafasi ya kuweza kufanya kitu cha namna hiyo. Mungu basi akutunze na kukulinda usiku.